Afya ya roho yako. Kama ambavyo tayari amekwisha kusema, majina yangu naitwa Daniel Anthony Kitua, ni mchungaji wa kanisa la Talitha Kumi. Watu wengi wamekuwa wakipata shida juu ya hili neno Talitha Kumi, lakini ukifungua kwenye Biblia yako sura Marko sura ya 5 mstari wa 41, haya ni maneno aliyoyasema Yesu alipoingia kwa mkuu wa sinagogi anaitwa Jairus, akakuta binti yake amekufa, akamshika mkono akamwambia Talitha kumi, maana yake inuka.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hili neno ni neno la Kiaramu.
Okay.
Lugha ya Kiaramu ni lugha ambayo ilikuwa inatumika zamani kwa ajili ya kuunganisha watu kibiashara, na waliitumia sana ili kuleta mawasiliano, kama vile Waarabu walivyoleta Kiswahili huku ili tuweze kuwasiliana.
Mm. Tuwasiliane. Mm.
Kwa hiyo hii ni lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuunganisha, na kwenye Biblia lugha ya Kiaramu imeandika kidogo kwenye kitabu cha Nehemia na baadhi ya sura kwenye kitabu cha Danieli.
Mm.
Kwa hiyo Talitha kumi maana yake inuka. Kwa hiyo kanisa letu limekusudia na tuna maono maalum kwa ajili ya kuwainua watu kutoka uduni wa kiroho, mateso na aina mbalimbali ya shida wanazokutana nazo.
Okay. Mm.
Basi kwa sababu hiyo tunakukaribisha sana.
Amen.
Mwisho nitakueleza wapi tunapatikana.
Amen.
Lakini leo ninataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Na kabla ya kuleta huo ujumbe, tafadhali tuanze kwa maombi kwanza kwako msikilizaji wangu popote ulipo. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Umetubariki kwa afya na amani. Ninaamini hata wale ambao hawawezi bado mkono wako na neema yako ni kuu kwao. Nami saa hii, e Bwana, ninaomba ukamimine mafuta mabichi juu yangu ili niweze kusema zile siri ulizozificha katika neno lako. Mbariki msikilizaji wangu, achilia roho ya kuelewana na neno lako popote anaposikiliza ili kupata matunda sahihi uliyoyakusudia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi neno letu linapatikana katika kitabu cha Hesabu, ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9.
Mm.
Hesabu sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nami nitayasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, jifanyie tarumbeta mbili za fedha, utazifanya kwa kazi ya ufunzi, nawe utazitumia kwa kuwaita makutano wakutane na kwa kusafiri kwao yale makambi. Na hapo watakapozipiga hizo tarumbeta, mkutano wote watakutanika na wewe hapa malangoni pa hema ya kukutania. Nao wakipiga tarumbeta moja tu, ndipo wakuu walio vichwa vyao maelfu ya Waisraeli watakutanika na wewe. Tena hapo watakapopiga sauti ya kugutusha sana, marago yaliyoko upande wa mashariki yatasafiri. Tena hapo watakapopiga kwa sauti ya kugutusha mara ya pili, marago yaliyoko upande wa kusini watasafiri. Watakapopiga sauti ya kugutusha kwa ajili ya safari zao. Lakini makutano watakapokutanishwa pamoja mtapiga, lakini hamtapiga sauti ya kugutusha. Wana wa Haruni makuhani hao ndio watakaopiga hizo tarumbeta, nazo zitakuwa kwenu ni amri ya milele katika kizazi vyenu vyote. Mstari wa 9 na wa mwisho. Tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu, kupigana na adui awaoneaye ninyi, ndipo mtakapopiga sauti ya kugutusha kwa tarumbeta, nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wa somo hili unajulikana kama utaratibu wa jamii ya Kikristo ama utaratibu wa kanisa. Kanisa linaloenda mbele na kanisa lenye afya linapaswa liwe na utaratibu au linapaswa liwe na utamaduni. Kama kuna shida kubwa sana ambalo kanisa la leo limekumbana nalo ni pale tulipokosa utamaduni ama utaratibu wa pamoja. Ndio maana mtu huyu mtumishi wa Mungu Paulo katika Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa sura ya 14 mstari ule wa 40 anasema kila jambo litendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa sababu ya kukosekana utaratibu, kwa sababu ya kukosekana utamaduni wa jamii ya Kikristo au ya kanisa, ndiyo sababu ya matokeo mabaya tunayoyaona leo. Ndiyo sababu ya kanisa na kanisa kutokuwa na umoja na mshikamano, kwa kuwa hatuna utamaduni sahihi ambao tumeupokea kama amri ya milele kutoka kwa yule Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na muasisi wa mambo yote yaliyo mema. Sasa tunapoangalia nini maana ya utaratibu, Neno utaratibu limetumika kwa njia mbalimbali, lakini kwa ujumla linaashiria hali ya mpangilio, hali ya mpangilio unaoleta ufanisi. Linaweza kurejelea mambo kadhaa wa kadha kama vile mpangilio wa ulimwengu. Ulimwengu una mpangilio wake, ulimwengu una utaratibu wake.
Sawa sawa.
Lakini hata Mungu katika uumbaji wake aliumba uumbaji kwa utaratibu. Hakufanya vitu vyote vitokee kwa siku moja, alivifanya vitu kwa utaratibu. Alikuwa anatafuta kimoja baada ya kingine ili kuleta mpango wake sahihi. Na hata tuseme tu mifano ya kawaida, unapotaka kujenga nyumba ni lazima utengeneze plani kwanza. Nyumba inaanzia kwenye akili yako huku, unataka ya vyumba vingapi, unataka, alafu unamuona mtaalamu wa kuchora, anakuchorea, anakufanyia na tathmini ya gharama, alafu unaanza kwa utaratibu. Huwezi kuanza kwa kuweka bati, lazima uanze kwa kusafisha uwanja, utengeneze msingi, na baadaye ile ramani iliyo kwenye karatasi uihamishie kwenye ardhi, na ndipo utaendelea kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapoangalia kitabu cha Mwanzo tunajifundisha kutoka kwa Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu ni Mungu wa mipango, Mungu ni Mungu wa utamaduni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingine watu tumepata shida neno utamaduni. Tunafikiri tunapozungumza utamaduni tunazungumza habari ya uganga wa kienyeji. Sikiliza, utamaduni ulianzia mbinguni. Neno utamaduni maana yake ni utambulisho wa jamii fulani yenye kukusudia mambo fulani, yenye kutenda kwa namna inayopatana. Sikiliza, ukisoma sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema watu wale walitembea wakaona bonde tambarare la Shinari. Biblia inasema walikuwa na lugha moja na nia moja na sauti moja. Walipokuwa na utaratibu na utamaduni wenye kufanana, wakaazimia maazimio yaliyokuwa na nguvu, wakajenga Babeli, wakakusudia kwamba kilele cha Babeli kifike mbinguni. Mungu alipoona ile jitihada yao, umoja wao, na akagundua hawa watu watafanya vitu visivyo vizuri, ndipo akaingilia kati. Kwa hiyo kwa mfano kanisa leo limekuwa goigoi, halina nguvu kwa sababu hatuna utamaduni sahihi, hatuna utaratibu unaofanana. Haijalishi wewe ni MFPCT, haijalishi wewe ni MTAG, haijalishi wewe ni Mloma, lakini tunapaswa tuwe na utamaduni. Biblia inasema Kristo ndiyo kichwa, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama Kristo ni kichwa, tunapaswa tufate utamaduni ambao Kristo ameuona ni sahihi, ambao Kristo ameona ndiyo njia sahihi ya sisi kufuata. Sasa sikiliza, tuliposoma hii kitabu cha Hesabu sura ile ya 10, tunarejea nini? Tunarejea safari ya wana wa Israeli wanatoka Misri, wanakwenda nchi ya ahadi. Na Mungu, kumbuka, hawa watu walikuwa hawana utaratibu, walikuwa watumwa hawa, wanaishi katika mkandamizo wa Kimisri. Lakini Mungu ameamua kukumbuka agano aliloagana na Ibrahimu. Mungu alimtoa Ibrahimu kwenye nchi ya baba yake, akamwambia utaenda katika nchi ambayo nitakuambia mimi. Akatembea kwa masafa marefu. Watu wa mambo ya historia wanasema panakaribia kilomita 1000 na kidogo kutoka alikotoka kule Uru ya Kaldayo, na hakupita njia iliyonyooka, alizunguka karibu na Misri, akakata kona kutoka Misri mpaka nchi ile ya Kanaani pana kilomita kama 480 hivi. Kwa hiyo unaona alitembea masafa marefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipofika kule, Mungu akapatana naye akamwambia, sikiliza, hii nchi nitakupa, lakini hii nchi ina watu wenye nguvu, huwezi kutawala sasa, ila watoto wako nitawapeleka utumwani, watakaa miaka 400, nitakuja kuwachukua tena niwalete kwenye nchi hii. Kabla uovu wa Muamori haujapanuka, haujakuwa, nitawaleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize sana, nataka tuliangalie hili neno kwa jicho la utafiti la kiualimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Biblia inasema wale watu wakakaa, Mungu akamnyanyua Musa. Sikiliza, anamleta Musa. Hawa watu ni wapagani, hawana chochote.
Lakini Mungu anajaribu kuwa karibu nao akiwaonesha matendo makuu. Biblia inazungumza kulikuwa kuna mapigo yale karibia 10 ambayo yalitaka kuwafanya hawa wana wa Israeli wamjue huyu Mungu, wamwamini huyu Mungu. Walikuwa wanaamini ahadi ya Ibrahimu, lakini walikuwa wameshachanganyikiwa, wameanza kuwa na ibada nyingine. Na ndio maana katika ruksa ya Musa anamwambia Farao, sisi hatuachi chochote mpaka ukwato wa ng'ombe zetu tunakwenda nao. Mungu anatembea nao, anawapitisha njia ngumu. Sikiliza, kuna njia nyepesi waliokuwa wanatumia karibia wiki 2 tu kufika Kanani, lakini anazunguka njia nyingine, anawapitisha kwenye bahari ya Shamu ili wajifundishe ukuu wa Mungu, ili wamuone Mungu namna alivyo na ni wa tofauti. Baada ya kujiridhisha Mungu anawatembeza walipotoka katika ile eneo la Mara kwenye ile nyika, wanakwenda wanafika pale wapi? Wanafika pale Sinai. Wanapofika Sinai, Mungu anawapa sasa utaratibu, namna gani watamuona Mungu, namna gani wataishi. Sikiliza, utamaduni ndio unaotengeneza jamii yenye nguvu, jamii inayoweza kufanya mambo sahihi, jamii ambayo haiwezi kushindwa, kwa kuwa ndani ya utamaduni kuna umoja, ndani ya utamaduni kuna heshima, kuna utambulisho rasmi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anawapa zile sheria 20, sheria 10, alafu ile sura ya 20 kuendelea mpaka mwisho, unaona kuna sheria nyingine zinafika sheria 600 kama na 30 hivi zinazomhusu Mungu, zinazohusu namna ya kuishi, namna ya kufanya kazi na namna ya ibada. Sasa haya ni mambo ambayo kwa lugha nyepesi Mungu alikuwa anatambulisha utamaduni wa jamii inayomfuata yeye, ama alikuwa anaweka utaratibu ambao ili wafanikiwe hawa watu wanapaswa watembee katika huo. Sasa kanisa la leo limepoteza hiyo identity yake, limepoteza ule utambulisho. Watu wanaishi kwa mihemko. Sikiliza, tunapozungumza utamaduni, tunazungumza habari ya lugha, tunazungumza habari ya mavazi, tunazungumza habari ya ibada, tunazungumza habari ya nyimbo, tunazungumza habari ya uchaji, tunazungumza habari ya vyakula, tunazungumza habari ya kushirikiana kwenye majukumu. Hiyo ndio maana ya utamaduni. Lakini kuna mafundisho mafu leo yamezungumzwa na kufundishwa watu, yamejaa kwenye akili zao, wakifikiri neno utamaduni maana yake ni kwenda kwenye waganga wa kienyeji. Hapana, utamaduni ni utambulisho wa jamii, ni utaratibu unayoifanya jamii iwe ya kipekee isiyofanana na nyingine. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunatakiwa tuwe na utamaduni unaofanana. Kanisa la Kristo limechanganyikiwa. Kanisa la Kristo halina umoja. Kanisa la Kristo halina upendo, kwa sababu tumeacha ule utambulisho wa kwanza. Unapoona Yesu anapoanza injili yake ya kwanza, anapohubiri kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, kuna zile heri 8 ambazo Yesu alisema, heri walio masikini wa roho ili wapatanishe na mambo mengine. Sikiliza, Mungu alikuwa anaonesha ni maadili ambayo mtu anayemwamini Yesu Kristo anapaswa kutembea katika hayo maadili, taratibu au kanuni zinazosababisha kusimamisha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utaratibu ni muhimu sana katika kuisaidia jamii kuleta utulivu, kuleta ufanisi, kuleta maelewano katika maisha. Sikiliza, utaratibu unapokiukwa, unaona hizi vurugu zinatokea leo. Unakuta leo haya mafundisho ambayo leo unakuta huyu anafundisha kuvaa suruali ni dhambi, huyu anafundisha sio dhambi, kunywa pombe ni dhambi, huyu sio. Ni kwa sababu hatuna utaratibu wa pamoja ambao tunaufuata kama neno la Mungu na yule tuliopokea kwake anachoelekeza. Kama tungefuata kanisa, haijalishi wewe ni dini ipi. Mimi sizungumzi habari ya dini, lakini Paulo anawakemea watu wa Korinto, anawaambia hivi, Kristo hajagawanyika. Wewe sio kwamba mimi kwamba sikufa kwa ajili yenu. Watu wanasema mimi ni wa Apolo, wengine ni wa Kefa na wengine sijui ni wa Paulo, lakini Paulo anasema hivi, Kristo hajagawanyika. Maana yake sheria yake ni ile ile, watu wanapaswa wafuate ile ile, haijalishi unafundishwa na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanuni yetu kubwa ni neno la Mungu ambalo ni Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ili tupate utulivu, kanisa leo halina utulivu. Kanisa leo lina shake. Hatuwezi kusimama na hoja ya pamoja kutetea Ukristo wetu kwa sababu kila mmoja anasikiliza. Kwa lugha nyingine, utaratibu maana yake ni mapokeo. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, hiyo sheria itakuwa ya milele. Maana yake vizazi na vizazi vitapokea hiyo sheria.
Kwa hiyo unaona sasa katika kile kitabu tulichosoma cha Hesabu, Mungu anawaonyesha utaratibu wa kusafiri wana wa Israeli. Walikuwa karibu milioni 3 hivi. Sikiliza, kwa nini wanakuwa milioni 3? Walioondoka watu wazima wanaokwenda vitani walikuwa 600,000 wanaume. Kumbuka wanawake walikuwa hawahesabiwi. Kwa hiyo kama ni 600,000 ukiongeza wawe wanamke mmoja mmoja, maana yake watakuwa watu 1,200,000 hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuchukulie wale wana watoto watatu au wanne. Kwa hiyo zile ndoa 600,000 ukizidisha mara tatu unakuta kama milioni 2 na kidogo. Ukijumlisha baba yao na mama wanafika karibia milioni 3 na kidogo. Kwa hiyo walikuwa watu wengi wasingeweza kuondoka kwa vurugu. Kwa hiyo Mungu anasema ninatengeneza matarumbeta, tengenezeni matarumbeta. Mkiyapuliza watu wa upande fulani wataondoka. Mkipuliza kwa namna hii watu wa upande fulani wataondoka. Mkipuliza kwa kugutusha mtajua kwamba kuna uhitajika wa haraka. Mkipuliza kwa kugutusha sana watu watajua kuna vita. Na mtakapokuwa mnapuliza lile tarumbeta, mimi Mungu kwa ajili ya vita nitakuja kuwakumbuka na kuwasaidia. Kwa hiyo anawaambia itakuwa ni kanuni ya milele. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na utaratibu. Kanisa lililokosa utaratibu, ndio maana leo tunaishi katika maisha ya vurugu, mateso na dhiki. Kwa hiyo tunaangalia mifano michache juu ya utaratibu au utamaduni. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 31, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokiumba ya kuwa ni chema sana, ikawa jioni ikawa asubuhi. Kwa hiyo Mungu aliumba mambo kwa utaratibu na kila jambo lilikuwa linatimiza kile kilichokusudiwa. Kwa pamoja vilipojumuishwa ndipo kukawa haya tunayoyaona leo. Kwa hiyo tunahitajika kuwa na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaratibu wa ibada, utaratibu wa kuimba, utaratibu wa mavazi, utaratibu wa kuzungumza. Ndicho Mungu anazungumza. Ndio maana akasema katika Paulo anawaambia iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kumpendeza baba yake, ilikuwa ni kumfanya baba yake atukuzwe, ilikuwa ni kumfanya baba yake aheshimiwe. Paulo anasema mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Kwa lugha nyingine, utaratibu pia ni kutengeneza heshima maalum. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe na utaratibu katika mambo ya ibada. Utaratibu kwenye ibada. Ibada za leo zimekuwa kama njia ya madanguro. Watu hawatembei kwa utaratibu. Hatuna heshima kwa Mungu tunayemfuata. Sikiliza, Biblia inasema palipo na Roho wa Mungu pana uhuru kweli kweli. Sasa Roho wa Mungu yeye amekuja kumtukuza Mungu, yuko ndani yetu ili tumtukuze Mungu. Kwa hiyo tunapaswa tutii ili tuzae yale matunda ya Roho ambayo yameainishwa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21 na kuendelea kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utaratibu ndipo tutajua namna gani ya kufanya ibada sawa sawa. Katika utaratibu, katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, Mungu anasema furahini siku zote. Watu wengi wanakwenda makanisani hawana furaha. Wanaishi, wanakwenda kama kutimiza wajibu. Wengi wanakwenda ili wakifa wazikwe, lakini sio kwa maana ya kupeleka heshima kwa Mungu. Tunapozungumza heshima kwa Mungu, kuna mfumo mingi inayoonyesha heshima namna gani unapeleka kwa Mungu, ambayo neno la Mungu limeweka wazi. Haleluya. Kwa hiyo leo tunashindwa kujitambulisha kama jamii ya kanisa wa Kristo kwa sababu hatuna utaratibu.
Amen.
Hatuna utaratibu. Tunaishi kama vile watu wanaokwenda kwenye magulio. Hatuna utaratibu. Tunapaswa tuwe na utaratibu wa namna ya kuimba. Tunapaswa tuwe na utaratibu ya namna ya kuhudumia jamii. Tunapaswa tuwe na utaratibu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sikiliza, tunaweza nikakuhubiri leo ukaokoka, lakini ukiishi nje ya utaratibu utakuwa sawasawa na mpagani tu. Haleluya. Sikiliza, kila vazi lina sehemu yake. Mimi nitakushangaa sana nikikukuta unakimbia marathon umevaa suti na viatu vya mchuchumio. Obvious utaharibikiwa tu, huwezi kushinda mashindano. Kwa hiyo ni vizuri tujifundishe, tujue kila jambo lina mahali pake, kuna wakati wake. Ndio maana mtu mwenye hekima sana Solomoni anasema kila jambo chini ya jua liko kwa majira. Kuna majira, kuna wakati, kuna kusudi chini ya jua. Kwa hiyo lazima tujifundishe kutembea na kusudi, lazima tujifundishe kwenda na utaratibu.
Haya tunayoyaona leo, vurugu kwamba huyu kanibia Wakristo wangu, huyu sijui kafanya, ni kwa sababu tu tunakosa utaratibu. Tukiwa na utaratibu, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho sura ile ya 10 kwamba kuna watu ambao walibatizwa chini ya mto katika bahari ya Shamu wakawa wa Musa. Kwa hiyo Mungu anao, ulipoitwa kama ni mchungaji, unao watu wako, huna sababu ya kuhangaika kwamba nani kakuibia. Watoto wako wapo, kama vile watoto wako unaowazaa hawawezi kuzaliwa na mwingine. Katika roho pia tunazaa watoto. Shida ni kwamba hatuna utaratibu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja cha thamani sana ninapotaka kumalizia. Nisikilize mtu wa Mungu. Ninakumbuka kisa cha mama mmoja Mzalamu na mzungu waliokuwa wanakaa karibu. Unajua wazungu wana utaratibu wao na Waafrika tuna utaratibu wetu. Wao asubuhi wakinywa kuna kuta chai nzito, sijui kuna nini, kuna baga na mambo mengine. Lakini hapa kwa huyu mama wa Kizaramu asubuhi alikuwa anachukua ile miogo inaitwa mahiza au kibandameno, kule Kisarawe inapatikana. Anachukua, anamenya, anachemsha pale, anaweka na chumvi yake. Na chai ya rangi ameweka majani ya mlimao. Sasa siku moja hao watoto, unajua watoto huwa hawana mipaka. Mtoto wa kizungu amekuja kutembea kwa mtoto wa Kiswahili. Walipofika ikawa imefika wakati wa chai. Basi wakakaa karibu karibu karibu. Yule mtoto wa kizungu akaingia kwa mtoto wa nani? Wa Kizaramu. Alipoonja chai ya rangi ina harufu nzuri, imewekwa giligilani sijui na darasini na mambo mengine kadha wa kadha, na muhogo ulio kibanda meno umepasuka kwa kuwa na unga mwingi. Mzungu alipopiga akatikisa kichwa namna hii. Sasa haikujulikana yule mzungu kwa nini anatikisa kichwa.